Nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tuko salama.
Tumefurahi ama kinyonge?
Taifa limefurahi, taifa limefurahi, mtetezi wa taifa kwa maana Simba Sports amekwenda katika maisha yake ya kawaida, kwa sababu dhamira ya Simba na nia ya Simba kuona kwamba timu ina qualify kwenda kucheza group stage. Hiyo ndio target ambayo Simba tukuja nayo katika uwanja wa Chamazi Complex. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametuwezesha ipo. Hivyo tunashukuru pia wachezaji, tunawapongeza wamepambana kiasi kwamba wamevusha Simba katika maisha ambayo Simba amewazoea.
Sawa. Mchezo huu kwa namna ulivyokuwa unacheza dakika zote 90, mashabiki wa Simba kwa namna kama hawajaridhika kwa performance ya timu na matokeo pia yaliyopatikana. Kwako umeridhika?
Siku zote timu kubwa inacheza kwa malengo, na binafsi nimeridhika. Malengo ya Simba kuona kwamba timu inakwenda kwenye group stage. Hayo ndo malengo ya kwanza, si ndio? Kwa hiyo mtu kama anasema yeye hajaridhika atakuwa na yake katika nafsi yake, kwa sababu hapa tukua tunatafuta point kusema labda katika kundi tunaongoza. Hapa tulichokutafuta Simba kutoka katika stage moja kwenda kwenye stage nyingine. Kwa hiyo timu kama imekwenda, wewe kama hujafurahi inaonekana wewe una yako. Lakini pia niwaambie wana Simba, niliwahi kuzungumza katika interview nyingi, niliwaambia Simba alipokuja kucheza katika uwanja wa Chamazi Complex ni uwanja mgumu, ni afadhali tungecheza Malawi, Kenya pamoja na Zambia. Huu uwanja historia yake Simba hajawahi kupata matokeo katika huu uwanja. Huu uwanja historia yake Azam Football Club yenyewe wenye uwanja hawajawahi kuqualify kwenda kwenye mashindano ya kimataifa juu ya huu uwanja. Umeona vizuri? Kwa hiyo kama Simba amequalify leo, mwana Simba sawa, watano amequalify, lakini papatu papatu umeiona jana ile.
Watani wamequalify hapa lakini
Na ukitaka kujiuliza amequalify, mechi ya kwanza ameshinda ngapi ugenini? 2, si ndio? Mechi ya pili nyumbani Chamazi Complex 1.
moja.
Nini unajifunza?
Nini umejifunza?
Kikubwa kama nilichokueleza kwamba uwanja wa Chamazi Complex ni uwanja mgumu. Alafu niwaambie tu Azam Football Club, management ya Azam wasifike mahala wakataka kuja kutengeneza siasa za mpira kuziingiza katika timu kubwa. Watakuja watafeli. Haiwezekani Simba Sports anakuja kucheza katika uwanja wa Chamazi Complex saa 3:30 saa 4 Azam Football Club wanaamua kutaka kuja kufanya mazoezi. Nini maana yake? Niwaambie wana Simba, hii ni vita. Ni vita kubwa. Tutulize akili zetu wana Simba Sports. Twendeni tuisupport timu yetu. Twendeni tuisupport viongozi wetu. Kuna ulazima unalazimishwa, lazima mmoja aonekane yuko juu, lazima mmoja aonekane yuko nini? Yuko chini. Maisha ya watu sawa katika nchi hawataki kuyaona yanaendelea katika football. Umeona vizuri? Kwa hiyo tutakwenda kumlaumu kila mtu Simba Sports. Tutasema wachezaji wetu performance sio nzuri, tutasema sijui mwalimu, lakini uhakika nawaambia wana Simba, kuna vita kubwa ipo katika mpira juu ya Simba Sports. Na ndio maana kuna umoja umetengenezwa. Watu hawajui umoja huu wa nini. Mimi nawaambia siku zote maneno yangu, kuna watu wanachukua masiara wanakuja kuniambia kuna umoja wa Dar es Salaam Young Africans, kuna umoja wa Azam, kuna umoja wa nani? Singida Fountain Gate, sio? Umoja wa Simba tuwe nao makini, tuangalie. Utakuja kutumaliza.
Simba yenyewe hamna umoja.
Umoja wa kinafiki hatuwezi kushiriki katika huo umoja. Watu leo wanasema lazima tufike mahala tusupport timu za nini? Za nyumbani, sio? Ili kwenye mechi za kimataifa timu zifanye vizuri. Ndivyo sivyo? Azam leo kilichowapeleka kufanya mazoezi katika uwanja ni nini?
Ratiba yao ya kila siku sijajua.
Jana walifanya mazoezi hapa. Hujajua vipi wewe mwandishi wa habari unataka ndio wewe tuambie sisi? Unatakiwa kuna muda mwingine na nyinyi waandishi wa habari mtusaidie.
Okay.
Huu uwanja maana yake uwanja unakodishwa. Azam Simba Sports juu ya uwanja alikuwa kashauri pia. Maana yake ni ulipia, maana yake ndio anafanyaje? Anaumiliki kwa muda huo. Wewe kinachokupelekea kufanya mazoezi ni nini? Sio? Kwa hiyo niwaambie wana Simba waamke. Twendeni tuwasupport wachezaji wetu, twendeni tusupport technical bench, twendeni tukasupport management. Kuna vita kubwa.
Sawa, Kisugu, na kitu cha kuuliza hapo. Timu ikiwa kambini ina ratiba ya kufanya mazoezi kila leo. Ratiba ya Azam FC kufanya mazoezi wameitimiza kama kila siku wanavyozitimiza, na sehemu ambayo Azam inafanya mazoezi ni hapa kwenye uwanja huu wa nyumbani. Azam kufanya mazoezi hapa inaingiaje kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamos?
Kuna viwanja vingapi hapa?
Viko viwanja viwili.
Kile kiwanja kimoja kina utaratibu, unaweza kufanya mazoezi au ufanyie?
Tumtafute meneja wa uwanja tumuulize.
Wewe ndio ulioniuliza hilo swali.
Tumtafute meneja wa uwanja au tumpigie simu.
Wewe umeniuliza hili swali.
Azam huwa wanatumia uwanja kulingana na mechi wanaocheza. Kama wanaenda kucheza kwenye uwanja wa nyasi bandia, wanatumia huko.
Kulingana na mechi wanaocheza, Wanatumia complex.
Kama wanaenda kucheza.
Nyasi artificial.
Kwa hiyo unataka kuniambia Azam Football Club wangekosa kufanya mazoezi leo angeathirika kwa siku moja, si ndio? Maana kwamba Azam wakikosa kufanya mazoezi siku moja wanaathirika. Brother, mimi nasema hivi, nimeletwa katika dunia kazi yangu kuzungumza ukweli. Aniyenichukia mimi nichukie. Uongozi wa Azam Management huko walikokwenda wanaferi. Wasiingie katika vita ambayo watashindwa kujizuia. Simba vita tunaweza. Sio vizuri? Simba vita tunaweza. Jana kuna ugomvi hapo umetokea mkubwa baada ya ile mechi kuisha, si ndio? Lakini hata tuendeni kwenye kanuni za kafu zinaruhusu uwanja wa mechi siku ile utumike na mazoezi na timu nyingine. Twendeni kwenye kanuni za kafu.
Tuzungumze kikanuni sasa.
Kuna kanuni ya kafu inaruhusu baada ya timu mgeni Kuja kufanya mazoezi, uwanja ule kutumika tena kuelekea kwenye mechi? Azam hawajui hilo, management hawajui hilo. Niwaambie wana Simba, umoja wa Azam, umoja wa Dar es Salaam Africans, umoja wa Singida, tusipoangalia Simba utatumaliza.
Sawa, tuzungumze kuhusu timu yenu kwa kile ambacho kimetokea uwanjani kwa dakika 90. Kwako nani amekuwa mchezaji bora wa mchezo wa leo? Nani amekukosha zaidi?
Timu nzima ya Simba Sports imepambana, spirit kubwa, kwa sababu dhamira ya Simba tulikuja kuona Simba na qualify. Ukianzia kwa Ayubu namba 1 mpaka ukienda namba 11 kwa Kibu Dennis, timu nzima kwangu ilicheza vizuri.
Timu nzima. Na matokeo yamekuridhisha 100%.
Matokeo yameniridhisha kwa sababu Simba imequalify kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Simba tuna maisha yetu. Tunapokwenda kucheza katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, Kafu wana kiti chao wanakiweka, wanampa mfanyakazi wao. Huyu atakaa kama kiti cha nani? Anaomba kiti cha subiri, wenye mpira wao wanakuja. Simba Sports tunakuja, tunakwenda group stage. Wametaka tumekwenda, hawakutaka tumekwenda. Waendelee na viloo vyao vya kisununu.
Group stage mnafika.
Tayari tumo. Na hii ni mara ya 5 mfululizo.
Na maanisha robo finali, na maanisha robo kuvuka group stage, yeah.
Hii ndio maisha yetu.
Kisugu, Simba kwenda hatua ya group stage sio story. Kwa mujibu wa meneja habari na mawasiliano wa Simba. Simba kwenda hatua ya makundi sio story. Kutoka hatua ya makundi na kuendelea ndio story kubwa ambayo Simba mnaitafuta. Mnajiona mkivuka hapo hatua ya makundi na kuendelea mbele kwa performance ya timu yenu.
Kwanza weka sawa sawa maneno yako unaposema kwa mujibu wa msemaji. Wewe ulikubali hilo?
Meneja habari,
Wewe ulikubali kwamba Simba ndio maisha yake group stage?
Nimemnukuu.
Na sawa, wewe ulikubali hilo ndio Simba maisha yake, brother.
Mimi nani niseme?
Huu ni mwaka wa 4 au wa 5 mfululizo kwenye mashindano ya shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya Kafu. Simba tunakwenda group stage. Aidha iwe shirikisho au iwe klabu bingwa. Na ndio maana leo wana Simba wanaondoka hapa wanajua kwamba timu yao imekwenda group stage. Hakuna aliyetembea na Kigoma, hakuna wala alimwambia mtu njoo na vimini sio kauchi. Watu wamekuja wanakwenda kucheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Target ya Simba sio group stage. Group stage alizungumza msemaji wa Dar es Salaam Young Africans, Ally Kamwe kwamba lengo na target lao ni wapi? Group stage. Na nimpongeze katika ile kwa sababu gani? Yanga kwa mara ya mwisho anaingia group stage Ally Kamwe na miezi miwili.
Mdogo.
Sio umeelewa vizuri? Clement Mzize hajazaliwa. Rais wa Yanga yuko form 1. Brother, unaona vizuri? Mwalimu Nyerere yuko hai. Mandela bado rais wa Afrika Kusini. Watakosa kulialika, watakosa kuweka furaha, lakini angalia wana Simba, wanamshukuru Mwenyezi Mungu, wanajua ndio maisha yao, wanakwenda kujipanga kuhakikisha kwamba mwaka huu Simba anakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Sawa, Kisugu nikushukuru sana.
Asante sana bana.
Hongereni.
Asante na wewe hongera vile vile.
Sawa.
Wewe kwani sio Mtanzania?
Mimi Mtanzania.
Unaposema hongereni wewe haumo.
Na hongereni wana Simba.
Unaposema kwamba hongereni wewe haumo.
Watanzania tupewe hongera kwa kupeleka, Watanzania tupewe hongera kwa kupeleka timu mbili hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa.
Leo timu gani? Kwani leo imecheza timu gani hapa?
Amecheza Simba na Power Dynamos.
Wewe unanioji kuhusu nini?
Kuhusu Simba
Kwa hiyo Simba imeshinda timu ya wapi? Malawi, Kenya?
ya Tanzania, Tanzania Simba.
Wewe ni nani? Hongera tu eh?